Huku uhaba wa maji ukizidi kuwakera Wakenya na kuwanyima raha haswa kuhusiana na ya matumizi nyumbani, wakaazi wa Ndumuru, Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru hawajasanzwa.
Miezi 3 nakunywa maji hii. Mashini iko maji. Sikia? Maji, mashini iko maji, iko mazuri tena. Iko biashara. Mtungi 50. Mtungi kushota 50. Watu yote iko miskini. Hakuna ile iko pesa. Miskini ya Mungu na kaba tu.
Wanasema hakuna maji safi kwa matumizi ya nyumbani, kwani mashine iliyokuwa inawasaidia kuvuta maji kwenye kisima iliharibika miaka kadhaa sasa. Wakazi hawa ambao wamekuwa wakiyatumia maji kutoka kwenye kidimbwi na ambao yanatumiwa na mifugo wao pamoja na wanyamapori imewaathiri watoto wao mno na wanahofia mkurupuko wa magonjwa.
Sisi hatuna mjumbe, tumehangaika, watoto wameumia, watoto sahi wengi tumbo nauma ajili ya hii maji chafu hii. Watu ya mali ya watu tena ni maskini, wengi ni wauzaji wa miraa, hoteli, chakula, kitu kama hiyo. Mali yote imehama kwa sababu ya maji. Saa hii hakuna biashara, hata wamama wameumia.
Wameitaka serikali ya kaunti hiyo kuwashughulikia na pia kuwapa mizinga ya kuhifadhi maji.
Chakula iko, unga ya uji iko, mpishi yako, lakini ile kitu imekosekana Ndumuru ni maji ya kupikia wanafunzi. Wazazi wenyewe hawaendangi kazi huwa zenye wanafanya za kuvunja kuni. Tena ile shule haina mahali pa kuwekewa maji, tungeomba serikali tusaidie na tanki ya shule.
Caro Christopher, Undugu TV.